Miongoni mwa rekodi zilizowekwa kwenye kikombe cha Mapinduzi ni kwamba bingwa Mlandege ameshinda mechi moja tu ndani ya dakika 90 na mechi hiyo dhidi ya Lunyasi, goli la Joseph Akandawana. Na kama unaona rahisi, mshabiki wa Simba sema mkandaji amekandwa na Joseph Akandwanaho. Rudia mara tatu alafu utaona ugumu wake. Naitwa Ismail Mshana, hii ni Choice Sport TV, Tuliani Finance, nyuma ya kamera Mukleta. Na leo nimekuja makumbusho kuonana na mwalimu kwa professional yake na style yake ni kandanda. Najua unamjua mwalimu huyo hapa. Mwalimu, heshima yako.
Salama salama, mimi naitwa Akandawano. Akanda Wano.
Na wewe unaitwa hivyo?
Yes, Akandawano au maarufu Bolizozo. Yaani kama bahati mbaya bahati nzuri, wadogo zangu nendeni mkatafute mafaili yenu kabisa. Yaani ile goli ambayo limefungwa juzi tarehe 13 lishafungwa tarehe 26 Februari mwaka 1000 tarehe 26 Februari mwaka 1994 pale shamba la bibi. Yanga anatia chuma mbili. Unanielewa sio? Yanga anatia chuma Simba ya moto nakwambia, George Masatu golikipa hapo, Mohamed Mameje anazungumza Simba ya moto.
Mbili.
Dua Saidi yuko mbele. Sawa? Yanga huku nasema tunazungumza na James Tungalaza ndo katikati bwana mdogo. Sekroje Chambua yupo katikati, winga Edbis Lunyamila. Winga wa kushoto kweli kweli. Unanielewa sijui? Alafu kuna Hussein katikati ndo steka. Yaani James Tungalaza anachukua katikati ya uwanja. Kama ile ya juzi anachukua wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wanapinduka tu. Anachukuliwa sasa, anaitwa nani yule bwana mdogo nani? Anaitwa Saidi Mkini si nani? Bwana mdogo hivi, si ndio? Baada ya kutoka pale akapindua George Masatu, Chali.
George Magere Masatu.
Kafubeki hivi kafupifupi hivi. Kamuuliza mtu aitwa James Tungalaza. Ndio hapo hapo jina Bolizozo. Mohamed anatishwa huko anaenda huko anatoa goli. James Tungalaza anaenda kuna kibendera kule. Mashabiki wote pale shamba la bibi wanaita Bolizozo. Ndio anaitwa James Tungalaza Bolizozo. Hiyo mwaka 94 tarehe 26 Februari. Unanielewa sijui?
Nimekuelewa hapo, lakini
Yaani ile goli ambalo la juzi lishafungwa, Simba ishafungwa na Yanga ile goli la juzi. Ile goli ishafungwa na Bolizozo mwenyewe. Simba na Serabijani pale shamba la bibi. Bolizozo katikati, kipande cha mtu katikati, anachukua wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, atia goli. Munyi anasema Simba kichwa cha mwenda wazimu. Hapo shamba la bibi. Kwa goli ile Simba ashafungwa sana. Kashafungwa sana, anajudia sana. Ndio ile anataka. Aitwa nani?
Joseph Akandwanaho.
Akandana shio ndo mimi sasa.
Mwalimu, nimetumwa na Kizinga nikuulize. Eti ni kweli za ndani Stephane Aziz Ki anasikitika kwa nini Aubin Kramo hachezi, na anasikitika kwa nini Aubin Kramo anafanyiwa yale anayofanyiwa? Kwani anafanyiwa nini Kramu?
Kwanza unatakiwa fahamu timu ambayo inaongoza kwa shiriki. Timu ambayo inaongoza kwa shiriki katika hizi Tanzania pamoja na CAF ni Simba. Timu ambayo inaongoza kwa shiriki, yani kwa ligi ya ndani pamoja na mashindano ya CAF ni Simba. Mwaka juzi kama unakumbuka, mwaka juzi Gade Michael anakamatwa na unga inamwaga pale mechi ya Mbeya City na Simba, anafungiwa kwa ajili imani ya kishirikina. Mwaka juzi miaka mitatu nyuma, Simba anacheza na Orlando kwao, wanachoma uwanja kwa sababu imani za kishirikina.
Kwako.
CAF wanapiga Simba dola 10,000, milioni 23 kwa timu ambayo inaongoza kwa shiriki kwa mujibu wa CAF, kwa mujibu wa takwimu zote ni Simba. Kwa leo Bin Kramu akisema mimi kuna shiriki, maana yake anathibitisha kwa vitendo. Unanielewa? Kwa hizo maana yake ni kwa mujibu wa science za mpira. Kwa unaongoza kwa shiriki. Leo anasema hachezi. Hatacheza wengi sana, wameondoka wengi sana. Na hatacheza sana kwa sababu ndio timu ambayo inaongoza kwa shiriki.
Mwalimu, umenifanya nishushe pumzi hapo. Lakini pia tumeona kiungo Babacar Sarr aliocheza na Ronaldo lafu dread uwanjani. Umeonaje kiwango chake?
Kwanza mimi nasema kama mtu nasema katika nchi hii, kama anasema kuna watumishi hewa, mmoja ni yule. Kama mtu unasema mhujumu uchumi, mmoja ni yule pale. Yaani ambaye amemleta Bakari Sare ana tofauti na mleta Sawadogo. Hawana tofauti amleta nani? Simba wana shida kumtafuta namba 6 ambaye atalinda nini? Backline namba 6 original kama Yannick Libanga ambao Azam mwanayo. Yule sio namba 6 ambao wanamtaji Simba, yule ni box to box midfield. Hana tofauti na Kanuti. Unaelewa? Kwa sababu taji miaka yote katika usajili anaingizwa Chaka, maana yake ameingizwa Chaka. Yule unaweza kusema mchezaji. Ndio maana mimi nimemkataa kabisa. Yaani wewe kwa akili zako za kawaida kabisa. Yaani Waarabu wenye akili timamu.
Wamwache yule Bakesa aje Bongo. Yaani mnasii kabisa, wana shida kiungo, wana changamoto, wanamwacha hana timu, afu wewe klabu yako na kumsajili unasema una akili. Unaelewa sijui? Yule sio mchezaji, yule ni mtumishi ewa. Mtumishi ewa. Yule ni mhujumu uchumi kama wengine. Amekuja kuchukua fedha zetu na ataondoka dirisha kubwa tu. Hawezi kupata nafasi hata pale. Pale yenyewe kwa sababu viungo wao wenyewe pale. Siku na Mzamili, siku kwa wakina Ngoma, wakina Kanuti. Hawezi kupata nafasi. Ndio maana anafichwa mechi na Singida, anafichwa na Deus Kaseke na Kagoma katikati. Kocha anamtoa anaenda nje. Anatolewa, anafichwa na timu ndogo tu kabisa, Mlandege. Anapoteana. Ulimi huu ndala anatoka nje. Ndio unasema professional player unamleta. Kocha wake amesema mwenyewe, kocha Benchikha amesema Simba ina changamoto ya steka na kiungo. Hajazungumza.
Kazungumza.
Huyo ni nani? Sasa nataka nikuulize wewe. Kati ya Benchikha na kati ya wewe na Benchikha nani mwenye akili? Na kuuliza wewe dunduka la Simba, kati ya wewe na Benchikha nani mwenye akili? Yaani Benchikha anakuambia hatuna kiungo, wewe umemleta kiungo, alafu Benchikha anakuambia hatuna kiungo na steka. Wewe unasema tumepata kiungo. Yaani kocha anakuambia hatuna kiungo, huyu umeletwa ni mzigo. Alafu unasema tumesajili kiungo. Tunasema hapa hapa. Mashabiki wengi wa Simba ubongo wao ni mchafu hapa. Kwa sababu kocha akisema maana yake ni professional yake amesomea. Sasa wabishana kocha wao ambao amesema kwa hawana kiungo hawana se. Sasa dirisha leo tunamaliza kesho, anataka tu hao. Yaani Benchikha akashajivua, kwa maana yake akikosa ubingwa, maana yake anasema niwaambie hamna kiungo hamna basi kumbe utapataje fuadi? Yaani sasa hivi bani Afrika utapataje fuadi ambao wao kweli? Hiyo ndio yetu Simba. Mshindi wa pili, nataka tuambie ndio wajue tofauti kati ya kombe kubwa la CAF na kombe la Mapinduzi. Wao wamepata medali, si ndio? Sisi tumepata medali. Dr. Mama Samia ametuka Ikulu. Ahmed Ally hajawahi kufika Ikulu, ameenda Ikulu. Mangungu hajawahi kufika Ikulu, ameenda Ikulu kwa ajili ya Yanga Afrika. Tiageni hajawahi kufika Ikulu, ameenda Ikulu kwa ajili ya Yanga Afrika. Waambie Dr. Mama Samia waende Ikulu na washindi wao pia bonanza la Mapinduzi. Tofauti, yani wao wanatoka Unguja mpaka bara pale. Wanaenda kushangilia tena Kigoma, eti mshindi wa pili wa kombe la Mapinduzi. Hapo tukisema bongo mchafu tunamaanisha yaani mtu mwenye kitimamu hawezi kutoka Unguja mpaka bara unashabikia mshindi wa pili wa kombe la Mapinduzi. Medali yenyewe ya saba. Hii najua kama medali ni hovyo. Waitwe Ikulu, waitwe bungeni. Sisi tukawaambia ni wakubwa tumewazidi. Yaani bila Yanga Afrika Mangungu asingeenda kona Ikulu. Sisi finali wa CAF wao Mapinduzi. Ndio hapo tumewazidi, tuko mbali sana.
Hii kauli ya kwamba hata akija Guardiola kwa Simba hii hakuna itakapofika na atafukuzwa imetoka wapi na kwa nini inasemekana hivi?
Kwanza nataka nikwambie wachezaji wa Simba hedge go wengi umloni mkubwa, wazee. Mbwa mzee apati mafunzo, afundishiki. Afundishiki ni wazee. Unanielewa sijui? Kwa kama umri wazee hata kijanani hawafundishiki kwa sababu watashindwa kupata vile vitu ambavyo vya kufundishwa. Leo Benchikha amekuja ana mwezi. Atuambie mchezaji gani ambao sifa moja ya kocha ni kuhakikisha wachezaji wake ambao wenye viwango vidogo vikue. Atuambie nani kiwango yake imekuwa.
Wanasema Onana mwalimu.
He? Yaani unaona vile kiwango kimekuwa.
Wanasema amepiga mbili.
Sikiliza, sikiliza brother. Wachezaji wote wa Simba katika mashindano ya Mapinduzi tulitegemea Benchikha manake atanyanyua viwango vya wachezaji. Ndio sifa kuu ya kocha. Benchikha ameshindwa. Benchikha ameshindwa. Ndio maana nasema Benchikha sio kocha. Ana mechi hizi. Ana mechi tarehe 17 Februari. Anakutana na Dodoma Jiji. Dodoma. Ana mechi tarehe 23 na ASEC. Hizo mechi Benchikha ni baba Jeni bye bye.
Kwa hata Pasaka benchikani.
Mechi nimekwambia Benchikha hali Pasaka, ni kama nilivyokuambia tu Robertinho, huyu hali Pasaka kwa sababu Simba kwanza hawezi kuleta masteka ambaye anamtaka yeye, hawezi kuweza kiungo anataka yeye. Kwa maana yake ataenda na timu yake hii ya wazee. Ukienda timu ya wazee kukutana na timu vijana kama Yanga Afrika atakupiga tu chuma tano. Unaona si? Hili ujue kama Simba wazee. Simba katika Mapinduzi kukutana na Jamhuri. Jamhuri si vijana wale. Simba ulimi huu. Au sasa papatu papatu ndo hapa Baleke anapiga goli la kichwa. Waulize wa Jamhuri kukutana na Yanga first half ilikuwaje? Vijana under 20 first half ilikuwaje? Jamhuri alipigwa chuma tano first half na vijana wenzao.
Waziri wa michezo yuko juu kwa anasema Yanga Afrika mtakuja kuharibu taifa. Jamhuri ya kwa sefu wa chuma 10. Kwa sababu gani? Wamekutana na vijana. Simba waulize, Simba wamekutana na Yanga vijana waulize. Hii ujue age go. Simba anapiga chuma 5. Vijana wadogo tokea Clement Mzize tu. Wako hapa muda utanomba mali. Wanamchukua hapa Shamaloni, anamweka hapa mzee babu yule Shabalala na kwa pale tukimbie tupime umri. Chuma 5. Zinaongoza dakika 3, Shabalala anamwambia Manula, hapa tusianze mpira atapigwa chuma 10.